Samahani mtazamaji kwa kuanza mwale kama tumechelewa. Hata hivyo mtazamaji, hujambo, karibu kwenye taarifa zetu siku hii ya Jumapili tarehe 27 mwezi Februari mwaka 2022. Karibu tukupashe yale ambayo tumekuandalia, lakini kwanza hivi ndivyo vile ambapo ni vipasho mtazamaji. Naibu wa Rais William Ruto na baadhi ya wandani wake ndani ya muungano wa Kenya Kwanza waanza ziara ya siku 10 nchini Marekani na Uingereza.
Ya kuhakikisha kwamba mtihani unafika. Kwa hivyo wakati ambapo tutaona magari hayatakwenda, ndege itakwenda. Tukiona kwamba ni mahali pa kwenda kwa miguu, tutapeleka kwa miguu, kwa sababu askari wapo na officers wako na hata officers wa mitihani wako.
Serikali ya ahidi kuwa mpango na ulinzi wa mitihani ya kitaifa upo imara, watahiniwa wakitarajiwa kuikalia kuanzia juma lijalo.
To pray and to harmonize the Kenyans, to be at peace with each other and to preach peace for our nation.
Hii nchi ni yetu, hatuna nchi ingine isipokuwa ni Kenya.
Na Wakenya wahimizwa kukumbatia umoja na amani nyakati hizi za kampeni za uchaguzi mkuu ujao. Karibu mtazamaji, langu jina ni Vincent Kerosi, aliyeko upande wa lugha ya ishara mtoto wa kike ambaye ni Edith Koros. Naibu wa Rais William Ruto ameondoka nchini kwa ziara ya siku 10 kwenye mataifa ya Marekani na Uingereza. Ruto anatarajiwa kuzungumza masuala ya uhusiano wa mataifa ya kidemokrasia pamoja na swala la uongozi. Ruto ameandamana na kinara wa chama cha ANC Musalia Mudavadi, magavana Joseph Nanok wa Turkana, Salim Mvurya wa Kwale miongoni wa viongozi wengine wa muungano wa Kenya Kwanza. Katika ziara kwenye mataifa yote mawili, naibu wa rais atafanya vikao na maafisa wakuu serikalini pamoja na kuzungumza kwenye makongamano mbalimbali. Baadaye anatarajiwa kukutana na Wakenya wanaoishi kwenye nchi za Marekani na kule Uingereza. Muungano wa OKA utatia sahihi makubaliano na ule wa Azimio la Umoja hiyo kesho Jumatatu na rasmi kuunda muungano mkubwa kwa jina Azimio One Kenya. Mbunge wa Matungu Stephen Mule ambaye ni mwandani wa karibu wa kinara wa Wiper Stephen Musyoka amefichua kwamba mazungumzo na wanaazimio yapo karibu kukamilika. Mule amesema kuwa baada ya kutia sahihi mkataba huo, Azimio na OKA watamtambulisha rasmi mgombea urais na yule atakayekuwa mgombea mwenza. Wakati huo huo, Mule amewakashifu magavana watatu wa Ukambani kwa madai kuwa huenda Kalonzo akaleta mtafaruku ndani ya Azimio.
We in OKA, One Kenya Alliance, an intent of starting negotiation with Jubilee Coalition, which comprises of several small parties, and ODM, are on advanced stage, and we will be availing OKA presidential candidate on Monday in Nairobi, who will proceed to the next level of the Azimio Grand Coalition for delegates and special delegates to pull together and come up with a candidate for the Grand Coalition and their running mates. I want to tell the nation that I said the other day that the move One Kenya Alliance will make, and it has already done so, is a move of forming the government of 2022. Ukambani governors, they have no mandate to give Honorable Kalonzo Musyoka any condition, because when they went to Azimio, they didn't have the mandate of the community. And anyway, I should not labor with them. They are nobody in the Kamba region. And we are going to be very firm. We know exactly what kind of negotiation will be done at the Azimio, the larger Azimio Grand Coalition. And if they think that they need to be respected because I saw Professor Kivutha Kibwana saying that Kalonzo, you are coming late, you need to respect who came early. Even in the Bible, we know very well, the firstborn can always not be the leader. And the lastborn can be picked to lead the nation. So, Professor, relax. Kama ulikata deal mbaya, wakati ulionekana cheap, unaenda ukikimbia, na wewe ni profesa mzima, usitupatie masharti.
Na spika wa bunge la kitaifa ambaye pia ameshatangaza nia yake ya kuwania urais kupitia chama cha DP amesema kuwa serikali yake itawahusisha vijana, huku pia akitangaza kuwa atazindua mpango wa elimu huria hadi chuo kikuu bila kusahau afya kwa wote bila malipo. Spika Justin Muturi amekiri kuwa yuko tayari kumenyana kisiasa na wanamrengo wa Azimio la Umoja na ule wa Kenya Kwanza katika kutafuta mrithi wa Rais Uhuru Kenyatta.
Kutakuwa na uchaguzi tarehe 9 mwezi wa 8. Mnajua hivyo?
Akizungumza kwenye ziara ya kampeni kaunti ya Laikipia, Muturi ameisifia kazi ya kukuza miundo msingi iliyofanywa na serikali ya Jubilee, lakini akadokeza kuwa lengo la serikali ijayo sasa ni kukuza uchumi wa wananchi wa kawaida.
Infrastructure kama vile tumefanya for the last almost 15 years, 20 years is important. Lakini sasa imefika pahali lazima sasa tuangazie zaidi sasa the economic well-being of the person, of the individual. Mwananchi sasa. Ni kweli mabarabara tumejenga na nini na nini, lakini sasa tuangalie vile mwananchi mwenyewe sasa ataweka pesa mfukoni mwake.
Muturi ambaye ameidhinishwa kupeperusha bendera ya chama cha DP amewarai vijana kumuunga mkono kwenye azma yake, akisema kuwa serikali yake itawashirikisha vijana ili kuwapa nafasi ya kutatua changamoto zinazowakumba.
Na wamesoma. Hapo tunasema 70%. All of them, 99% of them have all gone through schools. So these are people who should be able to help us grow. Actually, majority of the Kenyan youth wanataka kupewa opportunity. These are the people I intend to make the champions of my fight against corruption in this country.
Nguzo nyinginezo alizojinadi nazo Muturi ni elimu huria na afya kwa wote. Muturi akisema kuwa miaka 60 baada ya kunyakulia uhuru hakuna Mkenya yeyote anayefaa kulipishwa kupata elimu wala huduma bora za matibabu.
Iwe wewe ukiwa kiongozi, ukiwa mjumbe, mheshimiwa, waziri, ukiwa mgonjwa unaenda pale hospitali hapa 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 tu Nanyuki town. Because kwani hiyo hospitali wewe ni binadamu tofauti na yule mwingine? Unajua lazima sisi viongozi lazima we must lead by example. Kwa nini watu walipigania uhuru? It must have a bearing. It must translate to something that is beneficial to the mwananchi.
Muturi aidha ameshikilia msimamo wake wa demokrasia ya vyama vingi, akipuzilia mbali jaribio la kuunda miungano au kuvunjilia mbali vyama vingine, akisema kwa hilo litawakosesha sauti wakazi wa sehemu mbalimbali nchini.
Kila mtu awe na base yake. Lakini ukishakuwa chama ambao umesajiliwa, ni lazima uondoke pale kwa base uanze kutambaa katika nchi.
Kamishna mkuu wa eneo la Pwani John Elungata amehakiki kuwa usalama umeimarishwa maeneo ya Pwani kabla ya mitihani ya kitaifa kung'oa nanga juma lijalo. Elungata ameshikilia kuwa maafisa wa usalama watatwikwa jukumu la kuhakikisha kuwa kila mwanafunzi anaokolea mtihani wa kitaifa.
Kwenye ziara kaunti ya Taita Taveta kukagua hali ya usalama, mkuu wa mkoa wa Pwani John Elungata amesema kuwa mitihani ya kitaifa ya KCPE na KCSE itafanywa chini ya uangalizi mkali wa maafisa wa usalama. Elungata akidokeza kuwa hakuna yeyote atakubaliwa kuhitilafiana na shughuli nzima ya wanafunzi kukalia mtihani wao.
Katika sehemu yetu ya Pwani, katika eneo la Pwani, tuko tayari kwa mtihani. Tumepanga askari, tumepanga magari, tumepanga wale watu ambao watasimamia na tumewalinda.
Watakuwa wanasindikizwa. Kwa hivyo mipango iko tayari.
Kulingana na Elungata, tayari matayarisho yamekamilika kuingia Jumatatu, akisema kuwa makaratasi ya mitihani yatakuwa chini ya uangalizi wa manaibu kamishna wa kaunti pamoja na wakurugenzi wa elimu katika kila eneo.
Na tuna vitu kama container vya kuweka mitihani. Container zinalindwa, ufunguo uko na watu wawili, huyo ni DCC ama yule mkuu wa wilaya na pia mkuu wa elimu katika wilaya ama kaunti ndogo. Na hawa wanahakikisha kwamba ufunguo ule haupotei wala hauingii kwa mikono ya mtu mwingine, ili container inapofunguliwa mtihani ni ule ule, sio umeibwa, sio kufunguliwa, sio kufanyiwa nini. Na pia katika container yenyewe inachungwa. Katika kila mahali ambapo kuna container ya mtihani kuna askari wanachunga.
Eneo la Lamu, kaunti ya Pwani, ambalo limekumbwa na utovu wa usalama, Elungata amehakiki kuwa serikali imeweka asasi za usalama eneo hilo kuhakikisha kuwa mitihani inaendeshwa kwa njia iliyo mwafaka.
Tumepanga usalama na pia unajua Lamu tuna wanajeshi, tuko pamoja katika hiyo kamati ya usalama ya kuhakikisha kwamba mtihani unafika. Kwa hivyo wakati ambapo taona magari hayatakwenda, ndege itakwenda. Tukiona kwamba ni mahali pa kwenda kwa miguu, tutapeleka kwa miguu, kwa sababu askari wapo na officers wako na hata officers wa mitihani wako. Kwa hivyo sisi wote tuko tayari.
Kuanzia Jumatatu, watahiniwa wa kidato cha 4 wataanza mtihani wao wa KCSE kote nchini kuelekea hadi mwezi wa Machi. Kulingana na Wizara ya Elimu, wanafunzi milioni 1.2 wataukalia mtihani wa KCPE, huku wanafunzi 831,015 wakitarajiwa kukalia mtihani wa KCSE. Lengo la mwaka huu likiwa kukabili udanganyifu wa mitihani ya kitaifa, na kulingana na mipango ya mwaka huu, maafisa wa usalama watajumuishwa kikamilifu kusimamia mitihani, kuziba pengo lolote la jaribio la udanganyifu. Chris Sambu, Mwale wa Kirk, Wikendi.
Mtazamaji, dakika 19 baada ya saa 1 jioni tunameza mate kwa kiduchu, tuarejee katika awamu ya pili na taarifa nyingi nyinginezo. Usiende mbali.
PCEA Tumutumu Hospital Training College is globally renowned for training highly competitive nurses, nutritionists, and perioperative technologists. The college is fully accredited by the relevant bodies to train diploma in Kenya registered community health nurses, nutrition and dietetics, and perioperative theatre technologists. To celebrate the huge milestones we've made since inception, we have reduced our tuition fees to 40,000 Kenyan shillings for the three courses. Take advantage of this offer and pursue your career of choice. PCEA Tumutumu Hospital College is the national college of choice.
Kwa unyenyekevu mkuu tunakubali mapenzi yake Mwenyezi Mungu na kutangaza kifo cha kasisi mstaafu Joseph Gishinga kilichotokea mnamo Jumatano tarehe 23 mwezi Februari mwaka huu 2022. Kasisi alikuwa mwanawe marehemu Elder Solomon Githuka na marehemu Elder Hannah Njoki. Kasisi ni mumewe Hannah Wangui na ni baba ya Njoki na Wainaina, Githuka na Njeri, Daktari Gatongi na Washera, Kiarie, Muthoni na Maina. Ni nduguye marehemu Wanjiku na kasisi mstaafu Ibrahim Kamau Njuguna, Ruth Wairimu na Elder Stanley Munyambu, Tabitha Nyambura na marehemu kasisi Nahashon Mwaura, Esther Wangari na Very Reverend David Gathanju, Peter Kiarie na Jane Wahu, Esther Wambui na James Gathumbi Waweru, Timothy Muturi na Helen Njoki, Elder Samuel Githiu na Naomi Wakonyo. Kasisi ni babuye Nathan, Jeremy, Caleb, Jael, Regan na Joan. Kutakuwa na ibada ya ukumbusho Jumapili ya tarehe 27 Februari mwaka huu 2022 katika kanisa la PCEA Mairo Inya kuanzia saa 8 mchana. Ibada ya wafu itafanyika Jumanne ya tarehe 1 mwezi Machi mwaka huu katika kanisa la PCEA Mairo Inya kuanzia saa 4 asubuhi na baadaye mazishi yatafanyika nyumbani kwake Mairo Inya.
Kutoka runinga Kirk tunasema makiwa kwa jamaa na marafiki wote wa mwenda zake.
Ni kushukuru vipi mtazamaji kwa kusalia nasi. Karibu kwenye awamu hii ya pili ya Mwale wa Kirk. Wakristo kutoka kanisa zaidi ya 30 wameungana na Wakenya wengine mjini Nakuru katika hafla ya kufanya ibada ya maombi kwa ajili ya taifa la Kenya wakati huu linapoelekea kwenye uchaguzi mkuu. Hafla hiyo iliongozwa na mwenyekiti wa baraza la viongozi wa makanisa mjini Nakuru, Apostle Joseph Ngao. Imewataka wanasiasa pamoja na wananchi kudumisha amani wakati wa uchaguzi mkuu ujao. Vilevile Maaskofu Ibrahim Gitu na Daktari Daniel Gitau wa kanisa la Kristo wamewarai wananchi kutozoea ama kutozozanizwa ama kuzozanishwa na wanasiasa.
Ni kwa sababu personally I didn't stand my place just for one.
This season, for the next few months, for prayer and fasting. And also we are going also to be having what we call a caravan that is going across this country to pray and to harmonize the Kenyans, to be at peace with each other and to preach peace for our nation.
Ile jambo ambayo tungetaka kuambia taifa, hii nchi ni yetu, hatuna nchi ingine isipokuwa ni Kenya. Tungeomba kila mtu tuombee amani iwe katika nchi hii na tudumishe amani, kwa sababu hiyo ndio tu itakayetusaidia.
Wizara ya Afya imeonya kuwa huenda mzigo wa ugonjwa wa saratani ukazidi kuongezeka kufuatia takwimu zinazoashiria watu wengi kuzeeka. Kulingana na wizara hiyo ni kuwa hali inazidi kuwa duni iwapo Wakenya hawatabadili misingi ya wanavyoishi, huku madaktari wa saratani wakitakiwa kuongezeka kukabili hali halisi.
Akizungumza, waziri wa afya Mutahi Kagwe amedokeza iwapo hali ya saratani nchini haitaangaziwa kwa ukaribu, huenda mzigo ukawa mzito kufuatia pia kuongezeka kwa magonjwa ambukizi.
One of the challenges is the structure of management, because the rest of it feed into that particular challenge. So we are in a good place in one way because we are equipping our hospitals. We have got the most sophisticated cancer equipment in this part of the world, but we also need now to match that equipment with the necessary structure, with human capital.
Akizungumza kwenye mkutano kuhusu mustakabali wa saratani nchini katika eneo la Naivasha, Waziri Kagwe amesema kuwa serikali inaangazia kuongeza madaktari pamoja na kuweka miundo msingi zaidi kukabili gonjwa la saratani.
What we have been missing in this country is essentially surveillance and diagnosis. That has been a huge, huge part of the challenge and the problem. So we want to get into that space, but not even that. Even lifestyles are part of what we must discuss, because we want to deal with prevention, we want to deal with surveillance, we want to deal with diagnosis and treatment.
Huku saratani ya matiti ikiwa inaongoza kwa idadi kuu ya vifo hapa nchini, Wizara ya Afya imeshikilia kuwa kipaumbele kitakuwa ni kukabili aina hiyo ya saratani kwa ushirikiano na mashirika ya kimataifa.
We want collaboration rather than ownership of patients. So that if a patient is suffering from cancer, we would expect the doctors to be more consultative with each other rather than possessive of the patients that they treat.
Mjadala wa matibabu ya saratani ukisalia mikononi mwa serikali, kwani bima ya afya ya kitaifa ya NHIF imedinda kufadhili matibabu ya saratani. Hata hivyo, afisa mkuu wa NHIF Peter Kamunyo akisema kuwa kuna mpango mpya unaopania kutekelezwa.
But with the current covers that we have, it covers both pre-tests and post-tests. It covers chemotherapy, both complex and basic. It covers diagnostics up to PET scans. And you know that many people were leaving the country previously to go abroad to do PET scans. But right now, it's available here, even at Kenyatta University Teaching and Referral Hospital.
Licha ya maeneo kame ya kaskazini mwa Kenya kushuhudia hali legevu ya usalama kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara na waasi wa kundi la kigaidi la Al-Shabaab, serikali ya Kenya imefanya jitihada za kuanzisha miradi katika maeneo hayo. Mradi wa hivi karibuni ni ule wa Madawasco utakaosambaza maji katika kaunti za Garissa, Wajir, Mandera, Marsabit na Isiolo. Mradi huo utaigharimu serikali shilingi bilioni 2.4 na ambao umefadhiliwa na Benki ya Africa Development. Taarifa kamili naye Dennis Mnene.
Kwa mujibu wa mkurugenzi mtendaji wa shirika la miradi ya maji la Kaskazini almaarufu Northern Water Works Development Agency, Andrew Rage, ni kwamba mradi huo utakaogharimu serikali shilingi bilioni 2.4 unalenga kusuluhisha tatizo la uhaba wa maji katika kaunti sita za kaskazini mwa Kenya zikiwemo Garissa, Marsabit, Wajir, Mandera, Samburu na Isiolo. Mradi huo unatazamiwa kukamilika kati ya miezi mitatu ijayo.
This is a major project that will benefit the residents of Mandera town, and it will benefit these residents a lot. The problem of water shortage, the scarcity of water in those areas will be reduced. More businesses will be attracted to the town because of the availability of water, and there'll be a lot of growth in that town because of that major project.
Aidha, County Commissioner wa Mandera Onesmus Kiatha amewarai wakazi wa eneo hilo kutumia maji ya mradi huo vizuri, huku akisema kwamba iwapo mradi huo utatumiwa vizuri utaletea maeneo hayo maendeleo ya kitaifa.
Side, quite excited, quite elated because of this project. It will solve their problems. And you know what they have been undergoing? They have been buying water from the water boosters that keep on hawking water. You know, these bullers. But now this thing will be a thing of the past.
Mradi huo ulioanzishwa mwaka 2018, tangu kuanzishwa kwake umetengeneza nafasi za kazi kwa vijana wa eneo hilo. Kwa mujibu wa mwanakandarasi anayeendeleza mradi huo, ameongeza na kusema kwamba licha ya masaibu na changamoto za usalama, watahakikisha kwamba umekamilika kwa muda ufaao.
And we employed more than 120 people in the locals. And we also engage some local subcontractor and supplier.
Sultan Yusuf Ibrahim ni kiongozi wa koo moja huko katika eneo hilo la Mandera, pamoja na Osman Ali Rakiso, mkazi wa eneo hilo, amesema kwamba huu ni mradi ambao umewaokoa kwenye meno ya adui yao mkubwa, ukame.
Lakini hii miradi naona choo ni safi, maji ni safi, na tunakaa vizuri, nasikia maisha mzuri.
Nashukuru serikali yetu. Kwa hivyo kama wakaaji Mandera tunafurahia sana, tunafurahia sana.
Baada ya maji kusukumwa kutoka mto Daua, yatasafishwa kisha yatasukumwa hadi milima ya Burdas ambapo mwishowe yatasukumwa hadi mjini Mandera. Dennis Munene, Mwale wa Kirk, Wikendi.
Kwa taarifa hiyo yake Dennis Mnene, mtazamaji, ndio inatufungia kazi ya Mwale wa Kirk Wikendi. Mtazamaji, ni siku ya pili tu ama siku ya pili toka mwisho, yani kesho ni mwisho mwezi Februari, mtazamaji, na kutakia mwisho mwema wa mwezi Februari na pia mwanzo mwema wa mwezi Machi. Tutaonana pale atakapojalia Mwenyezi Mungu. Mwenzangu upande wa lugha ishara ameketi mtoto wa kike Edith Koros, pia naye naamini anasema kwa heri. Tutasema shukrani miongoni mwa wote ambao wamehakikisha taarifa hizi zimekamilika, wakiwemo waelekezi upande ule wa pili na maripota wenzangu. Tutasema kwa heri, usiku mwanana na wikendi njema.